Suzi. Suzi. Suzi, hebu amka, chakula tayari nimekuletea. Suzi. Suzi.
Msala.
Oya vipi?
Msala. Suzi amefia chumbani kwako.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo nishakwambia.
Eh? Oya, Bigi. Oya Bigi. Oya, njoo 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 mwanangu, njoo. Nishikie ofisi, nakuja sasa hivi.
Una nini kwani?
Nishikie hapa, nakuja.
Mtomee! Mtomee!
Wewe ni nani? Na unataka kunifanya nini?
Hukunijibu swali langu.
Naitwa Mtomea. Swali lako la kuniuliza nilikuwa nataka nifanye nini? Kiukweli nilikuwa nataka nikupe msaada baada ya kuhisi kuwa umefariki. Maana kila nilipokuwa nikikuamsha ulikuwa hauamki.
Chiko yuko wapi?
Halo, we Chiko uko wapi?
Babu, nimekuambia hivi, yule demu kafariki. Na hapa nilipo nipo njiani naelekea nisipopajua.
Hebu nisikilize. Mimi niko hapa nyumbani na Shemu yuko salama kabisa.
Acha kunifanya mimi mtoto mdogo bwana. Hapo najua upo na polisi na unataka mimi nije ili nikamatwe, si ndio?
Mbona sikuelewi? Kwani humu ni kwa nani?
Kiukweli nalazimika nikwambie ukweli ili nikuaminishe. Hichi chumba ni cha kwangu. Chiko ni rafiki yangu, tena ni rafiki yangu wa damu sana. Baada ya kumwambia wewe unakuja, ndipo alipokuja kuniomba chumba ili nimpatie. Lakini sina kawaida ya kuwapatia watu chumba changu, ila kwa Chiko kisu kiligonga mfupa. Na baada ya kuniaminisha kwamba wewe ni mchumba wake na tayari ameshakutolea mahali nusu nyumbani kwenu, ndipo nilipomkubalia. Hafla alikuja ofisini kwangu na kuniambia wewe umekufa, na yeye kuamua kukimbia. Na mimi ndipo nilipoamua kuja ili nije nihakikishe. Na kweli nilipofika, kila nilipokuwa nikikuamsha ulikuwa huamki, na ndipo nilipoamini na wewe umefariki. Wakati hodi inagongwa ndipo nilipotaka kukuficha. Kwa nini nilitaka nifanye hivyo? Kwa sababu sikujua nani aliyekuwa akigonga hodi. Mara tu ukafumbua macho na kuniona nilivyokuwa nataka nifanye hivyo.
Sawa. Kwa hiyo Chiko amekimbilia wapi?
Kwa mujibu wa simu nilivyompigia, ameniambia amekimbia sehemu isiyojulikana.
Samahani, simu ya mteja unayempigia haipatikani.
Mtomea. Mimi naitwa Suzi. Chiko sio mchumba wangu, bali ni mwanaume tu tuliyekutana naye mtandaoni na akaniomba nije huku. Leo ndio mara ya kwanza kuonana naye. Kiukweli mimi kuna ugonjwa unaonisumbua. Kuna wakati huwa nazimia na viungo vyote kuisha nguvu, hata pumzi huwa inatoka kwa chini sana. Hilo ndio tatizo langu, lakini sikumtaarifu Chiko mapema. Ila kosa lake Chiko, hata kama ningekuwa nimekufa, hakupaswa kuukimbia mwili wangu. Hivi kwa mfano, usingekuja wewe, mimi mwili wangu nani angeuzika? Au pindi nitaporudisha fahamu ningefanya nini hali ya kuwa yeye si mkazini?
Pole sana, hilo kweli ni kosa. Lakini hivi ni kweli umetokea Mwanza?
Ni kweli natokea Mwanza. Mimi ni mtoto pekee katika familia ya Mzee Abdalla. Wazazi wangu wameshafariki. Kule naishi na bibi tu. Chiko aliniahidi nije Dar es Salaam ili tuje tuishi pamoja. Hiyo ndio historia yangu kwa ufupi.
Pole sana. Kwa hiyo unarudi Mwanza?
Siwezi kurudi kwa sababu sina nauli ya kurudia.
Jehanamu. Suzi, mimi mwenyewe maisha yangu nayaona sio mazuri sana. Ila nikuombe kitu kimoja. Kama unaweza kuvumilia kwa muda wa siku mbili kuwepo hapa ili niweze kutafutia nauli uweze kurudi nyumbani. Ila tu nakushauri Usimwamini mtu tu kupitia mitandao.
Sawa, tashukuru sana.
Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, na ndugu yako mpaka sasa amezima na simu.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu mwanamke bado yupo nyumbani kwako?
Ndiyo, yuko nyumbani. Kibaya zaidi amenipa wakati mgumu sana kumtafutia nauli yule mwanamke ili aweze kurudi nyumbani kwao.
Basi sawa, mimi ngoja nimtafute, alafu nikishampata baadaye nitaongea naye.
Fanya hivyo basi.
Basi poa kaka, usijali.
Halo, vipi?
Oh, vipi ndugu yangu? Kwa wapi?
Niko mbali sana. Vipi huko Amani?
Ah, bana, nimekutana na Mtomea. Ameniambia umemkimbia mwanamke getoni kwake ukidhani amefariki. Hakufariki bwana, wewe rudi huku amani tu.
We ni ndugu yangu, lakini unashirikiana na Mtomea kutaka nifungwe. Sirudi huko mimi.
Halo? Halo? Halo?